Kuwa kesho yake ndio anaweza kumweka ndani huyo huyo mwenye anatutatiza kwake. Hii kiko hapo Yakutumba asimame kama mwanaume. Hili ndio nataka nionyeshe. Yakutumba anapaswa asimame kama mwanaume, asipelekwe. Iko chini, iko na protection ya constitution, iko na protection ya loi, iko na protection ya protocole d'accord yenye Tshisekedi amesigné na wa Mai Mai. Kwa hiyo hakuna kitu watafanyiwa yeye Yakutumba, hakuna. Na wastope kwanza kuintimidia watu. Ni mwenye atasema ati mwenye atasema atafungwa, ni uongo wao, ni bullshit na nonsense, havina maana hivyo. Kwenye kiko hapo, yeye Yakutumba aweke ordre kwa VDP wamsikie, na huyu wa FARDC aweke ordre kwa FARDC, ça suffit. Lakini mtu wa FARDC akiingilia kazi ya VDP, tutaongea, tutaongea na tutamshambulia vizuri sana, na hakuna kitu atafanya na hakuna mtu atafungwa. Kwa hiyo ndio hivyo, ndugu yangu mtangazaji, siri yenye iko pale inaonekana ndugu yetu Yakutumba anasikia woga, anaona ya kwamba akienda kinyume na komandaro wataanza kumsuspecte, wakaanza kusema yeye anaanza kuprépare vitu vingine, ndio akaenda kuappuyer commandant région, ajue ya kwamba jinsi anaappuyer commandant région anaonyesha compétence, kwa sababu yeye ni commandant na yeye naye ni commandant. Mbona Uvira ilikuwa tombé? Wao wa FARDC walifanya nini? Si ni wao wa FARDC ndio walituma Uvira ikakuwa tombé, wakakuza mpaka Makobola wa M23. Wenye walisimama Makobola kupambana na M23 wa nani? Si ni VDP? Hiyo FARDC ilikuwa wapi? Ilikuwa kimbilia Mabaraka kwenda kuanza kwenda Makalemi kukimbia, na wengine wakatupa masilaha, lakini kwa sababu wao VDP walisimama, ndio maana wakarécupérer Uvira tena siku ya leo. Sasa hiyo ordre asikubali kupewa ordre na hiyo commandant région. No, yeye naye ni commandant région wa VDP, una ni commandant région wa FARDC. Kila mtu kuna mamlaka yake tofauti. Ndio kitu naweza nikasema kwa bwana Amuri Yakutumba na wananchi wajue hilo jambo.
Ndio, asante sana watangazaji, watazamaji wetu na wasikilizaji wa radio television Misochi. Tuko na ndugu yetu ambaye ni Dr. Mialano kutoka pale nchi ya Kenya. Leo alitembelea kwenye studio yetu ili kana kwamba azungumze kile ambacho anachokijua kwa ajili ya matatizo ya nchi yetu ya Kongo, usalama wa nchi pamoja na hali ya vita. Ndugu yetu, kwa maendeleo ya mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususani kuanzia kwanza Uvira kuendelea mpaka Baraka hadi Kalemie Kilembwe, unasemaje? Kuna matumaini gani? Kwa sababu watu wanakuwa kama vile mabata kutembea kwenye maji, barabara imekufa. Wewe maoni yako pia ilikuwa yapi kwa ajili ya serikali ya mkoa pamoja na serikali ya kitaifa?
Nashukuru sana ndugu yangu. Nataka nionyeshe wananchi juu ya maendeleo ya kwetu. Ni mojawapo ya ajenda kama viongozi wote wa leader wote wa communauté wa Babembe, tuko tunaandaa mkutano ambao utafanyika siku za usoni mwezi wa 7, ambao walidere wote wa Wabembe tutakusanyika mahali pamoja kwa kuangalia jinsi ya maendeleo ya kwetu Fizi. Hiyo ni jambo kwanza liko hapo, watu wanapaswa kufahamu hilo. Lakini juu ya maendeleo, mimi niko naona uongozi wa mkoa wetu wa Kivu ndio wana utepetevu, kwa sababu Bwana Tshisekedi, président wa République, alisema iko na projet ya kuleta maendeleo mu 140 territoires, na mwa hiyo 140 territoires muko territoire ya Uvira, ya Fizi, Walungu, Kabare na kadhalika, ziko ndani materritoire yote province ya Sud Kivu. Lakini wanani wa gouverneur wetu wako hapo tu kuingilia siasa ya VDP na nani na FARDC, lakini mambo ya miundombinu, ya miundo msingi na miundombinu ya maendeleo kwetu haiko ndani ya kichwa yao. Pesa zote ambazo wanapata kutoka gouvernement central haijulikani inaenda wapi, inafanya kazi gani. Pesa zote za tax, za ushuru ambao wanachukua haijulikani inaenda wapi, inafanya kazi gani. Inaonekana pesa hizo, huyu bwana Purusi, huyu Purusi huyu, inaonekana anaenda Uvira kuchukua pesa za tax kwenda kukula na wamalaya, ana kama vile gouverneur, usiku anarudi Burundi kwenda kulala Burundi. Ushawahi kuona mtu kama mwenye iko na akili ya kuonea liwali wa mkoa ama gouverneur unaenda kulala katika nchi ya kigeni kuja kufanya asubuhi kazi katika nchi yako? Hiyo si ya competence ama ni nini hiyo? Alafu pesa za tax zote anazikusanya zote, anaenda Burundi kukula. Hiyo ni akili gani? Na ndio maana tunakondania jambo hilo. Kwa nini yeye gouverneur alale nje ya kigeni, mchana akuje kufanya kazi katika nchi yake? Kama sio ujinga na ulimbukeni. Je, hapo Uvira kuna M23? Nadhani kuna FARDC na wazalendo wako hapo. Maire de la ville iko Uvira. Maire wa ville ya Uvira iko pale. Administrateur wa territoire ya Uvira iko pale. Mwami wa Uvira iko pale. Huyo vice gouverneur iko pale. Sasa yeye gouverneur akuje kushinda Uvira, alafu aende kulala. Kuna akili ama hakuna akili hapo? Inaonekana pesa za mkoa wa province ya Sud Kivu zinakuliwa na mtu mwenye anakuja kuchukua asubuhi, anaenda kuzikula Burundi na ujinga. Na ndio maana tunahitaji kwanza Purusi adémissionne, atoke. Hafai, hakuna kitu chenye tangu achukue mamlaka ya mkoa wa Sud Kivu hakuna maendeleo yenye ameleta, ni kuiba pesa za SAP, pesa za serikali za wananchi. Projet zote za maendeleo hakuna kitu cha mipango, barabara hakuna, umeme hakuna, hata wafanyakazi juzi juzi kwa tunasikia wa député provincial wanafanya maandamano, hawajapata pesa zao, zinaenda wapi? Ama Purusi anazikula na kutoa M23 ndugu zake.
Ingelikuwa vizuri kushauria viongozi, ingelikuwa vizuri kushauria viongozi kuliko kuwakashifu, ndugu daktari.
Ni ndugu yangu mtangazaji, mimi ni mtu wa upinzani, nina right na haki ya kuambia kwa njia yoyote ile, kwa sababu masikio yao hawasikii. Haiwezekani wewe ukuwe gouverneur, mimi docteur nikuwe gouverneur wa Sud Kivu, alafu Uvira yangu ilishachukuliwa na Armée Nationale, nianze kulala Uvira kufanya nini? Na mimi nafasi ya kazi yangu ni Kongo. Nilale Burundi kufanya nini? Nafasi ya kazi yangu ni Kongo. Vile siku yenye M23 ilitoka Uvira, jeshi likachukua, ndio siku angeliingia Uvira. Yaani yeye anaona yeye maisha yake ndio bora kuliko maisha ya wananchi. Huyo ni kiongozi bata. Unaona kiongozi bata mwenye anataka watoto wake nyuma, yeye anajiendea. Yeye ni bata. Comment expliquer un gouverneur wa province Uvira hakuna viti, hakuna vita plutôt pale kuna shikwa na jeshi la nchi, VDP wako pale, FARDC iko pale, polisi iko pale, maire de la ville iko pale, administrateur ya territoire iko pale, wamwami wako pale. Yeye gouverneur ni wa spécial namna gani yeye au analala Burundi kushinda Kongo? Akili iko ama haiko? Na wananchi wanaona hivyo. Alafu huyu mtu anakuja kwa ofisi, anakuja kuomba wataxateur, mliingiza pesa ngapi leo? Mliingiza pesa ngapi leo? Anaenda pale ku frontière, mliingiza ngapi leo? Hizo pesa zote anachukua na baba Burundi kukula na malaya. Ndugu yangu, hiyo ni nonsense na bullshit.
Hivi raia iwe na matumaini gani kama wewe ulisema kwamba ninyi pia mnajiandaa kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2028 kwamba mtakuwa na rais kwenye kiti cha urais pale ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na nyinyi pia hamtakuwa kama mnavyowasema hao wengine kama mkipita kwenye urais.
Kwanza, kitu cha kwanza ambacho na kwanza, kabla sijajibu hilo swali, ndugu mtangazaji, ninatuma wito wangu kwa makundi ya société civile kuanzia Uvira, Fizi, kule Mwenga, Burega, Itombwe, waanze fanya maandamano kupinga kama gouverneur iko analala Uvira, nani Burundi, asikanyage Kongo tena, akae ku Burundi. Wafukuze kwanza hiyo Purusi, akae Burundi huko kwenye analala.
Hiyo ni cha kwanza. Na cha pili, wafanye maandamano juu ya pesa za mkoa wa Sud Kivu zinaenda wapi na zinafanya kazi gani. Hiyo ni kazi ya watu wa société civile. Naingia kwa swali lako. Sisi watu wa coalition Uboli ama sema wanapadi. Huu mchezo ambao unafanyika katika nchi ya Kongo,
Nirudie kwanza, nirudie kwanza daktari, nirudie kwanza kwa ajili ya watu wa société civile, jinsi unavyowapatia kazi ya kufanya maandamano sasa hivi kulingana na kauli ambazo zinaopitikana ya kufunga kufunga kufunga, wanasema kwamba wao wanashindwa kusimama kusema vitu vya kweli kwa sababu wanaogopa utawala ulioko unawagandamiza, unawafunga kila wakati, alafu yuko kama vile wako déséquilibré, wanatoka katika hali yao ya uteteaji wa kweli. Juu mtu akisema kweli katika utawala ambao huko wao wanasema kwamba hawapatani na kweli viongozi walioko madarakani. Sasa unafikiri wataweza kusimama kweli kwenye hiyo kauli ya kukataa mkuu wa mkoa?
Société civile iko na mamlaka yote ile. Kama wanasikia woga, hawajue wajibu wao kama société civile. Wakiandaa maandamano, yule mwenye atawafunga wanapaswa waandikie communauté internationale, transmis copie communauté internationale, na communauté internationale itaréagir. Kama wanasikia woga kwa sababu hakuna mwenye atasimama anafanya hivi, hawajue kazi yao. Ni wajibu wa société civile kusimama contre régime ya dictature. Na wengine wanasiasa, ni wajibu wetu kusimama na kuongea, kufanya cri alarme juu ya haki wenye watu watatuchagua. Kwa hiyo watu wa société civile wasisikie woga wowote ule.